Wazazi, baba na mama wale hapa, upande wa mke, upande wa mume na upande wa mke. Waje pale wachungaji, kama kuna mchungaji ndani wa kanisa lolote, mchungaji, mwinjilisti aliyepakwa mafuta aje hapa mbele. Mchungaji yoyote aliyepakwa mafuta, mwinjilisti au mwalimu, nabii au mtume, nakukaribisha mbele hapo ili uweze kuombea ndoa hii. Joseph, uje upande huu, Mama Grace simame huku, nyosha mkono kwa ajili ya watoto wako hapa. Ugeukia watoto na wewe wabariki watoto. Na wewe angalia Haya. Kiongoza ataongoza, twende kila mmoja aombe anapoweza kadiri Mungu atakavyokuelekeza. Wewe ngoja baba ashuke hapo. Acha baba ashuke na kubariki watoto wake. Pole pole. Haya, karibisha nje hapo. Karibisha nje hapo. Haya, mchele tano kidogo, mpeni nafasi. Mpeni nafasi mzee. Haya, tuanze kila mmoja nyosha mkono na ndoa hii, tamka chochote kizuri kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya ndoa hii. Haya, anzeni. Kiongozi anza.
Baba mbinguni, ulituchagua kama ulivyosema Yohana 15 mstari wa 16, ni wewe umetuchagua wala sio sisi tumekuchagua. Mikono hii tunainyosha kwa ajili ya watumishi wako Aristote na Emi, iwe ni ishara tu, lakini ni mkono wako mwenyewe. Waguse watumishi wako hao, uwabariki, uwalinde, uwakinge na roho zote za uovu, kama neno lako limesema Zaburi 101 mstari wa 8. Roho zote za uovu zisiwaguse watumishi wako, zikae mbali na wao, wawe na amani na furaha katika ndoa yao. Kila wanapofanya chochote kile kiwe ni cha baraka. Watangulie ukipitia neno lako Kutoka 23 mstari wa 20, malaika kila wakati wakae wakiwatunza na kuwalinda na kuwakinga na roho za uovu na kuwaongoza njia ikiwa salama, kuanzia wenyewe mpaka familia zao. Familia zao na wao wenyewe wawe vichwa vya kufikiri na kupanga. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 13 umesema utawafanya kuwa vichwa kwa sababu wametii amri yao, wamefanya kama ulivyotoa agano, wanatakiwa wakae pamoja, ndivyo walivyofanya. Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 umesema Aristote atakiwa akae na mke wake mwenyewe tu, na Emi naye akae na mume wake mwenyewe tu, Aristote. Baba, na iwe hivyo, watie moyo huo, wawe na furaha na amani kwenye ndoa yao, kuonyana, kufundishana na kuongozana katika maisha mema. Tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Pigeni makofi mazuri sana. Atatubariki baadaye aweze kufanya kazi zake. Haya, tuanze bariki ndoa.
Ninazibariki pete hizo. Kwanza kabisa, Baba wa mbinguni, tunainua pete hizo kwa ajili ya watumishi wako Aristote na Emi. Tunaondoa kila pando lililokuwa kwenye pete hii kupitia kiwanda, kwenye matengenezo, kwenye manunuzi, roho yoyote iliyokaa kwenye pete hii tofauti na mapenzi ya Mungu. Tunatumia neno lako Mathayo 15 mstari wa 13 ambao umesema kama kuna pando lolote kwenye pete hii ambaye siyo ya Mungu, tunang'oa sasa hivi kwa jina lako Kristo. Pete hizo kuanzia sasa ni pete za baraka zitakazoleta amani katika familia hii ya Aristote na Emi, wawe na furaha na amani. Kila watakapoiona pete hii wasikie kuwa na furaha. Nimeomba na kushukuru, tuseme amina.
Pigeni makofi. Tutaanza na mume.
Tusome.
Mimi Aristote Kamtole, pete hii, mimi Aristote Kamtole, pete hii nakuvika wewe Emi Michael, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kikomo mbele ya Mungu Baba, Mwana na Roho
Mzee wa Mikito Nunu.